Moja kwa moja basi karibu tena zaidi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Naam. Nilifika katika, tuanzie eneo la Umoja hapa jijini Nairobi. Umoja hapa jijini Nairobi. Yepi ambaye aliweza kutokea pale? Naam. Katika eneo la Umoja yasemekana kwamba kuna waumini katika kanisa moja mtaani walilazimisha polo moja ama jamaa moja kuwarejeshea hela walizochangisha kwa maandalizi ya harusi ambayo haikufanyika. Waumini waliamua kuchukua hatua hiyo wakidai kwamba jamaa huyo alikuwa amewapora. Yaani utasemaje unapanga harusi, watu wanakuchangia pesa, na baada ya kuchangia pesa, my friend, harusi haifanyiki tena. Wakasema, ai, hii ilikuwa ni njama hii, jamaa alitucheza hapa. Ai, kuna wanadamu. Hata wengine udanganya mazishi. Hai. Okay, naam, wakati tutafanya harusi cha ukweli. Naam, yakafanyika hivyo eneo la Umoja Nairobi hapa, unajua ni Eastlands, eh? Naam, baada ya pale nikaenda eneo la Juja. Juja kule hapa kule Thika, Juja kwa Thika. Naam, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alipigwa kalamu kwa kujivinjari na binti ya mdosi na kuzua kisanga wakiwa walevi. Habari zinasema mtaani kwamba jamaa huyo alipolipwa mshahara alimchukua binti wa mdosi na kumpeleka kwenye klabu. Wewe umeajiriwa kazi, hujaajiriwa kwenda kuentertain watoto wa mdosi. Kwa hivyo yeye alipopata pesa, umepata pesa zako ni kidogo, alafu ni unachukua pesa zako unaenda unamfurahisha binti ya mdosi. Alijua hajui. Ukiwa wewe ndio mdosi wake, kazi atakuwa bado ako nayo ama imeishia hapo? Haya, nime left. Na mnapotafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka nikatoka kule eneo la Thika nikaenda mpaka eneo la Matili, Matili kwa kule Kimilili, ambapo si mwanaume mmoja alilazimika kuhama kanisa baada ya pasta wake kumlaumu kwa kumrushia mistari binti yake. Pasta huyu anasema hivi, huyu mwanaume ako pale kanisani na si vibaya, labda binti sijui kama amefika umri wa kuolewa bado, lakini kile kinaudhi mchungaji ni kwamba anafika mahali ambapo anangoja pasta hayuko, ndiye anaenda kule nyumbani anaanza kusumbua binti yake. Pasta akasema sitaki hiyo tabia. Mtu ukienda siende tu wakati kuna mwangaza, mambo yafanyike kimwangaza mwangaza vizuri. Ni tabia gani hiyo? Anyway, napomalizia katika eneo la Kayaba, Kayaba iko hapa Nairobi. Yasemekana kwa kuna jamaa mmoja mwenye heshima sana, mtu ambaye ana heshima zake, lakini alitoroka mtaa huu wa Kayaba hapa jijini Nairobi baada ya kufumaniwa akila buffalo. Inasemekana kwa jamaa huyo mwenye duka, inasemekana kwamba mwenye duka alikuwa akipoteza mikate kwa siku kadhaa bila kumshuku jamaa huyo, na siku ya kisanga alimnasa peupe jamaa kila mkate. Mtu ana heshima zake, lakini njaa ni mbaya, kafanya jamaa anaiba mkate. Mtu wa heshima tu. Ai, Mungu amsaidie. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Yaani heshima unayo ndio, lakini njaa haijui mambo ya heshima bana. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Kwa hivyo ukipata umepata chakula umeshiba, shukuru Mungu. Wacha kuwa na kiburi na kuanza kuwadharau wengine. Shukuru Mungu. Kuna watu njaa inafanya wanabadilisha tabia, wanakuwa wezi. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Hakikisha kwamba basi pale umeweza.